Na wewe weka link. Sema muziki mkubwa. Tulikuwa tujaanza bado. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tujifunze kwa muda mchache, alafu then tutakuwa na maombi na unabii. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Ninaomba mkono wako wa ajabu kae pamoja nasi, nguvu zako na baraka zako Jehova ulizoziandaa kwa ajili yetu zikawe pamoja nasi kwa mamlaka yenye uweza ya jina la Yesu Kristo. Amen. Nimekuja na ujumbe mfupi tu kwa leo. Utafanikiwa.
Amen.
Kwa mtu yeyote ambaye anamtegemea Mungu, there is no way atafeli.
Amen.
Anaweza akapita kwenye mapito magumu, anaweza akapita kwenye vita kali, lakini mwisho wake ni mzuri. Kumtegemea Mungu huwa kunalipa siku zote. Yes, ndio. Unaweza ukapita kwenye hali fulani ambayo haifurahishi, watu wakakucheka, watu wakasema mambo mengi, lakini wewe jipe muda. Baada ya muda, Mungu hajawahi kumwacha mwanadamu.
Amen.
Kile ambacho umekitegemea kwa muda mrefu na ukaendelea kumtumaini Mungu kwamba Mungu atakusaidia, Bwana ni mwaminifu, atakutendea muujiza.
Amen.
Lika shoka tabalagadosa riprakazea bradai. Unajua inafika kipindi, kwa mfano mtu akipita kwenye mapito mengi, huwa inafika kipindi anashindwa hata kuomba. Hata anapoanza maombi anakuwa anaomba, Baba, katika jina la Yesu. Maneno yanaisha kwa sababu anapita kwenye mapito. Anaomba, inafika kipindi maneno yake yanaisha. Anatamani Mungu aingilie kati, lakini anapita kwenye changamoto ngumu. Sikiliza neno la mchana wa leo, asubuhi ya leo, utafanikiwa.
Amen.
Ile biashara ulioianza na ulioiplani kwa muda mrefu na huku unakosa mtaji siku zote, endelea kumtumaini Mungu, utafanikiwa. Ule uchumba ambao umeutegemea kwa muda mrefu, kila ukianzisha uchumba unavunjika, unaanzisha jambo linaharibika. Ninalo neno moja tu asubuhi ya leo, utafanikiwa.
Amen.
Utafanikiwa.
Amen.
Makoza katabalagadusa. My God, ujumbe huu kuna mtu maalum ambaye unajua si kila ujumbe unakwenda kwa kila mtu. Kuna ujumbe mwingine unaandaliwa kwa ajili ya special ambaye Mungu anaona kwa namna hii mtu huyo anatakiwa kupata ujumbe wa design hii.
Amen.
My God, mimi nina ujumbe siku hii ya leo unasema utafanikiwa. Kuna mambo mengi yanaendelea. Yes, kuna mambo mengi yanaendelea kwa maisha yako ambayo kwa akili za kibinadamu naona ni kwamba kana mwisho. Sikiliza nikwambie. Mara nyingi Mungu huwa anatokea kama shujaa pale mtumishi wake anapovunjika moyo, anapokata tamaa, anapoona hakuna njia. Unajua kwa akili za kibinadamu tunapoona hakuna njia ndipo Mungu anapoanzia. Mezokashakatabalagazokitamanta raba ya toza brigade.
Oh,
Kipindi bado sijaamini juu ya God's provision. Yaani Mungu kunitimizia mahitaji yangu, kunipa mahitaji yangu.
Amen.
Nilipita kwenye changamoto nzito sana. Bwana ananiambia acha kazi yako ya kufundisha, nenda kanitumikie vijijini.
Nilijiuliza sana, ishije huko vijijini mimi? Nani ananijua huko? Nani atakuwa pamoja na mimi? Na ni kweli, unajua Biblia inasema niliogopalo ndio linalonipata. Kitu kikihofu sana lazima kitokee.
Oh Jesus.
Mungu anapoanza kushughulika na tatizo huwa anaanza kushughulika kwanza na ufahamu wako ndani.
Amen.
Ufahamu wako ukiona unaanza kubadilika, ni kama unajiona unatoka, basi ujue umeshaanza kutoka.
Oh yes.
Unajua neno la Mungu linasema aonavyo mtu nafsini mwake.
Ndivyo alivyo.
Aonavyo mtu nafsini mwake.
Ndivyo alivyo.
Wewe unaona nini?
Naona ushindi.
Unaona nini?
Naona ushindi.
Walitabiri mwisho, ukatangaza mwanzo.
Moto.
Liko zakata manta raba ya platezo lima hazonta na manta raba ya. Mithali sura 23 mstari wa 7 imeandikwa, aonavyo, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Amen.
Yaani vile unavyoona wewe kwenye maisha yako, unatengeneza future yako kwamba maisha yako yanatakiwa yaweje. Sikiliza nikwambie, hata kama hali ni ngumu kiasi gani, usikiri kushindwa. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Mimi najua neno moja tu, Mungu ni mwaminifu, hajawahi kumwacha mtu. Daudi akasema, nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuomba mkate barabarani. Yes, ndio mtu anaweza akawa anapita kwenye mapito, unapita kwenye mapito, lakini wewe endelea.
Amen.
Nishajifunza kitu kimoja. Unapopita kwenye mapito, angalia sana maneno unayoyazungumza. Unajua maneno yanaweza akadetermine matokeo ya maisha yako ya baadaye. Hebu nisomee kitabu hichi cha Mithali sura ile ya 6 na mstari wa 2. Kwa hiyo unapita kwenye changamoto ya aina gani? Wewe tamka mazuri. My God, zakosha katabaladuza nia zante rabrakadesha.
Mstari 6:2.
It is my situation. Mungu anaenda kwenda kuitoa hiyo situation kwa jina la Yesu. Alafu Bwana anapoanza kushughulika na matatizo ya mtu, huwa kana kwamba huyo mtu yani anakuwa kama haamini. Haamini vile. Yani unakuwa kama hauamini kwamba hivi ni mimi jamani. Mbona kama sistahili? Mungu ni mwaminifu. Nisome hiyo Mithali sura ya 6 mstari wa 2.
Biblia inasema, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako,
Kwa nini shetani anamtega mtu? Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako.
umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Yaani hata kama unapita kwenye situation, kwenye hali ngumu kiasi gani, chunga sana maneno unayoyatamka. Maneno yako yawe ni positive. Siku zote jipenda kujitamkia mazuri. Iambie ile hali. Mazoka shakata baladuza from USA. Sabrina, you are most welcome. Iambie ile hali unayoipitia kwamba wewe ni wa muda, mimi ninavuka ng'ambo katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna hawa wapelelezi 12 walioenda wakatumwa kwenda kuipeleleza. Musa akawatuma kwenda kuipeleleza nchi ya ahadi, nchi ya Kanani. Kila mtu ana Kanani yake.
Amen.
My God, kila mtu ana destiny yake kwenye maisha yake. You have your own destiny. You have your own Canaan.
Amen.
Kwa hiyo everybody has got his or her own Canaan. Kwa hiyo kila mmoja ana Kanani yake. Kila mmoja ana hatima ya maisha yake. Sasa Musa akatuma watu 12 kwenda kuipeleleza ile Kanani. Sikiliza, sehemu yoyote ambayo Mungu amekupangia kwenye mafanikio, lazima ukute kuna watu wanakaa pale. My God.
Alafu kuna watu hawafahamu. Kwa mfano mimi wakati naingia kwenye uchumba, unajua, let's say kuna watu hawaelewi. Niliitwa mimi kwenda kumbariki, sawa? Mke wangu mimi sasa hivi kwenda kumbariki akiwa na mchumba wake. Nikaenda kama as a servant of God, tukaomba. Lakini nilivyomuona nikasema, is this my wife? Baadaye akili yangu ikaanza kuwaza, hey, unasema nini mtumishi wa Mungu? Hebu nyamaza. Nikanyamaza ndani, lakini nasema mbona taa ya ndani inawaka kama mke wangu huyu? Lakini acha nimbariki. Tukaanza, Baba, katika jina la Yesu, nimeitwa na familia kama mtumishi wa Mungu nabii kwenda kubariki uchumba wao, nikawabariki, tukawaacha, mimi nikawa naongea na familia wao wakaenda na kutembea huko. Lakini ndani naumia, mbona ni kama mke wangu huyu? Sikiliza. Basi kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu nikaamua kuliacha. Nikasafiri na kusafiri, nikaondoka maeneo hayo. Baada ya kuondoka maeneo hayo, nakuja kurudi 3 months baadaye, nakuja na ile familia inaniita, ananiambia njoo tuombe. Mwingine anauliza your wife tena? Yeah, kipindi hicho tulikuwa wachumba. Yaani tulikuwa hatujaanza uchumba. Sasa nimeitwa na familia yao kwenda kumbariki akiwa na mchumba wake. Sikiliza. Kuna mtu muujiza wake kuna mtu amebeba muujiza wako mahali. My God, nazungumza na mtu mmoja ambaye kuna mtu amekushikia kwa muda muujiza wako. Leo tutaomba, tutaachilia upako utakaomkozi yule mtu auachie muujiza wako mapema. Uwe wa moto muujiza wako.
Amen.
Auachie ufanikiwe mapema kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo kipindi hicho bado sijachumbia, ila nilivyomuona nikasema, huyu si ni mke wangu huyu. Mbona kama mke wangu, yani ndani nasikia mbona kama mke wangu huyu.
Amen.
Lakini nimeitwa mimi kwenda kubariki tu, nikawabariki wakaendelea na uchumba. Ndani ya miezi mitatu uchumba wao ulishaharibika, na pete imetupwa, maelezo yakawa mengi, yule mchumba hajielewi, sijui anakunywa ni mlevi. Ha? Sasa mimi siwezi kuingilia haraka kwa sababu mimi mtumishi wa Mungu. Nikaachaacha kwa muda. Ghafla ninaona message. Unajua miujiza inakujaga yenyewe. Ninaona message. Mimi mtoto wa mama fulani, naomba mtumishi uniombee. Niliruka juu. Nikasema na uchumba umeshavunjika huko eh. Washavunja uchumba eh. Alafu nimuombee eh. Ameshajibiwa.
Hamna haja ya maombi. Kumshukuru Bwana.
Tulikuwa tumelala, ilikuwa saa 6 saa 5. Tumemaliza kuomba, tukawa tunaongea, niko na vijana wenzangu. Tumemaliza kuomba, tukawa tunaombea watu. Baadaye ile nashangaa hivi naona message yake. Vu vu vu. Nikasema kwanza ile familia nilikuwa naiheshimu mno kiasi kwamba nisingeweza kuchukua hata hii namba, nisingeweza kuipata. Labda ningeitafuta rohoni. Lakini sasa na mambo mengi kuliko kawaida. Imekuja yenyewe. Ai, hii namba yenyewe imekuja yenyewe hii namba. Sifanyi kosa. Na sichelewi. Unajua kuna watu wengine sawa, unaweza ukawa unahisi kabisa kwamba huu ni muujiza wangu. Ila unakuwa unajizungusha, unajua mambo ya Mungu yanataka tukae sana. Wewe usijizungushe ukiona muujiza wako. Be serious. Be serious, si miujiza. Kuna nilienda kuna anko wangu mmoja alivyochumbia ni pastor. Sasa yule binti aliyemchumbia sasa, kumbe kuna kijana alishamuona kwenye maono kwamba ni mke wake, ila anasikilizia, ni mwaka kama wa pili anasikilizia.
Bwana aseme naye na yeye kweli.
Bwana aseme naye. Sikiliza wewe, hata kama ni binti, tengeneza mazingira ili azungumze yule kijana. Tengeneza mazingira
Yes.
ili kijana azungumze.
Mm.
Unaona mazingira hayo yatengeneza nani? Ruth.
Mm, eh.
Ukasukwa mpango mkakati na kina Naomi, anamwambia mwanangu, je, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema? Ukasukwa mpango. Sisemi usuke mpango kama wa Ruthu, lakini unaweza ukatengeneza mazingira rafiki.
Mm.
Unaona kabisa kwamba huyo mbona ni kama tunaendana, lakini leo amekuja kanisani. Usitoke mapema kanisani. Sometimes unaweza ukaenda hata kumuuliza hata swali moja tu. Hivi hii somo la leo unaliona?
Ah, sikumuelewa hapa, sikumuelewa mtumishi hapa. Mm.
Sasa bana, kwa anko yangu alipochumbiwa sasa yule binti, yule kijana, anko amechumbia sasa, na anko alikuwa anasali kanisa jingine.
Mm.
Yule kijana alivyo ile, alafu sasa uzuri haukutangazwa uchumba, ukatangazwa ndoa. Tunatangaza ndoa ya binti alikuwa anaitwa Dola, ya Dola na Alan. Kwa mara ya kwanza yule kijana nguvu zikamuishia, akasema nishikilieni. Akadondoka chini. Sasa usisubiri mpaka wakushikilie. Ukiona muujiza wako mahali, tengeneza mazingira mazuri. Tengeneza mazingira. Mazokashakatabalagaduza.
Amen.
Unajua, sawa? Pia Mungu huwa anatuhitaji tuanze. Unapoanza kuendea muujiza wako, Bwana anaenda pamoja na wewe. Unakuwa unaota kila siku unajiona unafanya biashara. Kama unaota kila siku unajiona unafanya biashara, ile pesa utakayoipata usiile.
Kuanza muujiza.
Anza. Nenda na muujiza wako. Ha? Kuna mtu mwingine ni binti. Unaona kabisa kijana, yani ukimuona tu unajua huyu ni mume wangu huyu. There is no way akawa mume wa mwingine. Tafuta namna upate namba yake hata umsalimie tu. Ili mkiwa mnaomba na at least na connection hiyo ya karibu. Ah, unatengeneza connection ya mbali. Ukimwona ndo anakimbia. Unatumia hekima fulani hivi. Sijui kwa nini nazungumza maneno kama
Go deeper. Go deeper that. Fundisha baba.
Kwa hiyo bwana, mimi nikawa
Mm.
sasa ile narudi kutoka kwenye huduma nikakuta uchumba wao nilioubariki. Na niliubariki mimi kutoka moyoni. I'm a servant of God. Lakini nikakuta sasa kumbe kijana ni mlevi. Nimeitwa mimi kwenda kuwabariki tu, maana yake sijaitwa kwenda kuongeza na kupunguza. Maana yake ningefika hapo nikaanza kuprophesy, wangesema huyu, alafu baadaye nikaja nikamuoa, ikawa ingekuwa changamoto.
Mm.
Mimi nikawabariki, nikasema kama ni mpango wa Mungu utimie, kama sio mpango wa Mungu in the mighty name of Jesus. Sasa nimerudi nikakuta mambo yashakuwa mengi. Aha. Ghafla namba inajileta yenyewe. Kwanza nilikuwa nawaza hivi nitaenda kwa mama yake kwa sababu pia yule mama namheshimu, alafu ni prophetess, ni nabii, maanake hata unaweza ukawaza jambo alishaliona. Kwa hiyo nilikuwa naogopa. Namfahamu huduma yake mama yake. Sasa nikawa nawaza hivi, hapa nitaenda nichukue simu yake, nitafute namba ya binti yake niangalie. Sasa wakati nikiwa kwenye process za namna hiyo, namba inaingia yenyewe, king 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 king, message, maombi, niruka juu. Sasa tulikuwa na vijana hapo wakaniuliza vipi?
Mambo mfululizo.
Nikamwambia namba imekuja yenyewe hii. Sasa akaniambia ongela. Yaani hapo fanya kweli usilete mchezo. Ndani ya muda mfupi tu. Wakawa, alafu yule kijana niliyokuwa naye akawa mpaka na MC kwenye harusi yangu. Maisha yakaenda. Ukiona muujiza wako mahali,
Mm.
usiuache kwa muda. Unajua pia kuna jambo moja ambalo watu huwa wafahamu.
Mm.
Ufalme wa Mungu umefungwa kwa muda.
na nyakati na majira.
Amen.
Ikawa majira yale yale. Kwa hiyo ufalme wa Mungu na majira. Kama majira yamefika ya kuanza biashara, anza. Usiangalie mtaji kwamba mtaji ni mkubwa. Mungu anaweza akakubariki kwa kidogo hicho hicho na akakifanya kiwe kikubwa. My God. Mazoka shakata baragadus.
Amen.
Kwa hiyo nilikuwa nazungumza hivi kama mtu amemuona kabisa, anajua kwamba huyu ni mume wangu. Tengeneza basi mazingira umrahisishie huyo mume ili akupate kiurahisi. Na mazingira hayo sio ya kwenda kujirahisisha mpaka mkatembea wote. Mkishatembea wote, anaweza ikakanseliwa hiyo kitu. Kwanza mnakuwa mko kinyume na Mungu. Inaweza unapoteza muujiza kiurahisi sana. Mkitembea tu, maanake mazingira unayoyatengeneza usije ukawa cheap mpaka ukatoa mwili wako. Pale unamkaribisha na shetani sasa. Ukimkaribisha shetani, mtakuwa watatu sasa kwenye hiyo ndoa. Atakuwepo kwenye huo uchumba, atakuwepo mchumba wako, wewe na shetani. Sasa shetani ni mvurugaji siku zote. Kwani yeye alikuja ili afanyeje?
Achinje auwe na haribu.
Ehe, anaua destiny za watu. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukamtengenezea mazingira. Kwanza unaangalia yeye anapenda nini. Kama ni mtumishi wa Mungu, obviously atakuwa anapenda maombi. Omba na wewe. Jiunge kwenye hicho kikundi. Kama unamuona yuko kwenye kwaya, mfuate humo humo. Nataka jiunge naye. Kwani wewe huwezi kuimba? Shika mic hata sauti ya 8 na hata sauti ya 17 wewe imba tu hivyo hivyo. Imba, watakurekebisha huko mbele ya safari. Lakini unajua unachokitafuta. Unakisogelea karibu. Unajua kuna mambo ya kimungu kabisa yaliharibika.
Na wewe anasema lugha changamoto. Ya lugha kunena kwa lugha.
Yeah. Chief Godlove.
Nini?
Kwa hiyo unaona
Oh. Ndio.
unatengeneza mazingira. Mafanikio ya kimungu huwa kuna kusubiri ndani yake. Lakini kwenye kusubiri uwe makini sana, muda wako usikuache. Uwe makini. Kwa hiyo unajua sometimes pia kwa nikizungumzia mafanikio ya kiuchumi,
Ndio.
jamii nyingi ya Kikristo ni wazembe. Na hasa hizi za jamii ya watu wanaoomba ni asilimia kubwa ya watu ni wazembe. Unaweza kukuta hatafuti kazi, hafanyi kazi yoyote, alafu ye yupo tu anasubiri Mungu. Si nisemeje hapa? Mazoka shakata baradeshi.
Mwambie dada aje.
Tengeneza mazingira.
Amen.
Ukishatengeneza mazingira, jifunze kwenda na muda. Lazima ufanikiwe tu. Na unavoenda na muda namna hiyo, maanake anza na kile kidogo, alafu Mungu atakiongeza mbele ya safari. Tunatembea kwa imani wala si kwa kuona.
Amen.
Tunaenda kwa imani wala si kwa kuona. My God. Wiki hii nataka niombee watu ambao wako kwenye mahusiano. Leo ni Jumatatu.
Yeah,
Kwa watu ambao wanahitaji direction kwenye mahusiano, wiki hii nataka nifanye maombi kwa ajili yao. Serious.
Nitakuwa
Na kuwa kwenye, unaweza kuingia kwenye fasting kesho na kesho kutwa na Jumatano, masaa 12 tu. Maanake unaanza saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Unaingia kwenye maombi. Kama unafanya kazi za nguvu na shindwa namna, Unaweza ukanywa maji alafu kala na matunda matunda au mboga mboga. Kwenye hii fasting nataka ni tutoe spiritual direction kwenye masuala ya uchumba na ndoa.
Oh yes.
Ndoa, kama mtu alishaingia kwenye ndoa, ndoa ya Kristo huwa hakuna kuachana. Kwa sababu hakuna kuachana, kama mtu yuko kwenye ndoa, we'll pray for you, tutakuombea Mungu akusaidie humo humo kwenye ndoa yako ili upate breakthrough kwenye ndoa yako hiyo hiyo. Lakini kama mtu yuko kwenye uchumba au anategemea kuingia kwenye uchumba au uchumba wake umepata changamoto, this is your week. Hii ni wiki ya kwako. Tutaomba, lakini pia tutaombea watu ambao wanamwamini Mungu kupata mitaji. You know, I believe in miracles. Unaikumbuka hii habari ya juzi? Kwa hiyo tunaenda kuchukua tablet.
Ndio. Ndio baba.
Nikawa nimepungukiwa shilingi 100,000. Sema sasa, au nichukue ndogo yake? Kwa sababu ikipungua 100,000 hapa sitaweza kuichukua hii ninayoitaka mimi. Nikaangalia salio ile natoa pesa. Nikashangaa nimeitoa salio likaja hivyo hivyo kwamba kwenye simu nina 212,000. Nikatoa 210,000. Ile natoa najikuta nabakiwa na 100,000 ambayo sijui muamala wake umetoka wapi. I believe in miracles. Mungu anaweza akakupa mtaji kwa muujiza.
Amen.
Lazima ufanikiwe. Mazoka shakatabalagazoi katai. Lazima ufanikiwe. Okay, huyu alikuwa anasema lugha, nafikiri ni hiyo ya kunena kwa lugha. Sasa kila mmoja anakuwa na namna yake ya kutoka kwenye maisha, si ndio? Kuna wengine wanatoa makafara kule, wale na wenyewe wana lugha zao huko kwa waganga. Lakini hapa tuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu manake huyu ndo kiongozi wetu. Kama tuna Roho Mtakatifu ndo kiongozi wetu, tunaongozwa na yeye na tunajiachilia kwa Roho Mtakatifu ili kusudi tufike kule tunakotaka kwenda.
Amen.
Nisomee nani waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2. Ukiona lugha ya kunena kwa lugha inamchanganya mtu, aende kule ambako haipo hiyo lugha.
Waraka wa tatu wa Yohana.
Sura ya kwanza mstari wa 2.
Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Amen.
Kufanikiwa rohoni ni kuongezeka kwa upako, macho ya rohoni, yani vitu vya rohoni. Lakini Yohana hapa anawaombea kwamba mnapofanikiwa rohoni mfanikiwe na mwilini.
Amen.
Mfanikiwe na kwenye nafsi, mfanikiwe kwenye mambo yote, halafu muwe na afya kama roho yenu kama roho inavyofanikiwa. My God. Na mimi leo nakwambia utafanikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Hitaji lako nalo liombea, utafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sikiliza niwaambie, Biblia inasema kufanikiwa kwake asiye haki ni ili kusudi aangamizwe milele. Mali za mtu ambaye hana asiye haki zimewekwa akiba kwa sababu ya mtu mwenye haki. Okay. Wewe ukimtegemea Mungu, sometime unaweza ukapita kwenye changamoto, lakini sikiliza, mwisho wako mpaka watu watasema kama ni nguvu za giza zinazofanikisha namna hii, hizi ni za hatari. Mungu atakufanikisha kwenye mambo yote. Unahitaji kuingia kwenye mahusiano ya kimungu. Ngoja nitoe direction. Kuna watu huwa wanasema hivi, mpaka umuone mchumba wako kwenye maono. That is not true.
Teacher.
Not all people are seers.
Yes.
Si kila mtu anaona. Manake huyu mtu anayesema hivi anataka muone mchumba wake au mume wake mtarajiwa au mke wake mtarajiwa kwenye maono. Je, huwa anaona yale mambo mengine? Ameona nini kwenye taifa hili? Ameona nini kwenye mambo yale mengine tu kwanza? Aliwahi kuona nini? Not all people are seers. Hata katika manabii, sio manabii wote ni waonaji. Kuna manabii wengine wanahisi tu. They are called sensors. Yaani anahisi, anasema nahisi kama kuna hatari, ila haoni chochote, ila anahisi. Na kweli baada ya muda hatari inatokea. Huyu jamaa aliona nini? Alihisi. Kuna watu wengine wanasikia. Not all people are seers. Kwa hiyo mchumba wako sio lazima umuone ndio ujue kwamba ametoka kwa Mungu. Sio lazima umuone kwenye maono. Not everybody can see visions. Halafu macho yako ya rohoni yakifunguliwa ndio utajua kwamba watu ni wachache mno wanaoona. Kwa sababu ukimcheki tu kwenye ulimwengu wa roho anayekwambia anaona, unashangaa, unasema mbona huyu haoni? Sasa tunaongozwa na nini? Twende kwenye uchumba tu hapo na ndoa. Amani ya moyoni mwako. Unajua moyo huwa unatambua. Biblia inasema amani mioyoni mwenu iamue.
Amen.
Amani moyoni mwako. Angalia ule uchumba unaoanzisha, una amani nao? Hiyo biashara unayoianzisha una amani nayo? Hiyo huduma unayotaka kuifanya una amani nayo? Unajua kuna mtu mwingine anaweza akasema I'm a prophet, naye anasema ni nabii kwa sababu ameona manabii wanatabiri, wanatabiria watu, naye anasema na mimi ni nabii. Unapoanza kufanya kazi kama nabii una amani? Kwa sababu ukifanya kitu ambacho sio cha kwako hautapata amani. You never function na hautapata amani. Aha. Uchumba ambao huu unaelekea, unajua kuna mwingine anamtamani yule mchumba wake kwa sababu ya uchumi, ila hana amani naye. Akisikiliza amani ya moyoni, moyo unamwambia hapana. Anaweza akakaa hivi akawa anawaza, yaani ni kama tumeoana, baada ya muda tukaachana. Anasema kwa jina Yesu nakemea mawazo. Yale mawazo yanayokuja ndo sahihi. Baada ya muda inakuja inatokea hivyo. Hebu nipe hilo andiko.
Wakolosai 3:15.
Wakolosai 3:15 nisomee.
Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani.
Iweni watu wa shukrani. Kwa nini? Sikiliza. Unaweza ukakutana na mtu anavyoonekana ni mtu mzuri sana, lakini huna amani naye. Mshukuru Mungu. Halafu sikiliza ile amani yako ya moyoni, enda na ile amani ya moyoni. Watu wengi wamepata changamoto sana kwa sababu ya kutokusikiliza moyoni. Moyo wako unaamua nini? Amani ya moyo wako inasemaje? Unataka kuanzisha biashara, kwamba unataka kuanzisha biashara ya kuimport na kuexport. Nimepata partner wangu, nataka tufanye biashara, lakini ile tunaongea naye sina amani naye, nasikia moyo wangu unakataa, moyo wangu unakataa. Acha, nenda kaombe. Yaani unajua amani ya moyoni inapokuwa haipo inakuwa kama kuna mashaka fulani hivi, na usiposikiliza sana moyo mpaka unauma. Unaweza ukapata huzuni alafu moyo ukauma. Nenda kaombe. Ukisikia kitu cha namna hiyo, umepata business partner, umepata mchumba, umepata nani, alafu ukasikia amani imekosekana ghafla, nenda kaombe. Kuna muumini fulani aliwaika kuja kanisani mwaka 2019. Vijana wamemshuhudia.
Ile wananiambia tu wamemshuhudia fulani, moyo wangu ukasema pa, nikakosa amani. Ujio wa yule binti kanisani, the church, kanisa hilo halikubaki kama lilivyokuwa. Unamkumbuka Mama Umi? Mama. Baada ya kuingia kanisani yule binti, mambo yalikuwa ni mengi, yani vitu vikawa ni vingi, ila moyo wangu haukuwa na amani. Wanamleta wanasema, baba muombee, sasa tumemshuhudia. Mimi sina amani, sina amani, mpaka nikaenda kulala, moyo unauma. Aise, kanisa halikubaki kama lilivyokuwa. Vitu vilianza kuwa vingi mle ndani ya lile kanisa, yani unaweza ukakata tamaa ukakimbia, ila ni muumini ameingia. Kwa hiyo mimi nishajifunza sana, hata kama nataka kufanya mapatano makubwa kiasi gani, moyo wangu ukikosa amani, yani hata kabla sijaona chochote, jambo hilo limekufa, nalivunja mara moja. Usiulazimishe moyo. Moyo ukikataa uache, usiulazimishe.
Amina.
My God, nguvu zangu ni wewe.
Teacher sana.
Kuna kipindi nikawa nimeitwa kwenda kwenye kufanya huduma. Nimeitwa kwenda kufanya huduma, moyo wangu ukakosa amani, nikajilazimisha kwenda. I say, kumbe kule kuna watu wamewekwa wanatafuta kuniua, halafu wamebe sponsored na watu walioniita. Mbona niliingia kwenye wakati mgumu sana, nikaingia kwenye wakati mgumu mno, yaani kiasi kwamba inabidi uwe karibu na Mungu kuliko kawaida. Halafu kupitia amani ya moyoni tu hivyo nimeepuka mambo mazito sana kwenye maisha yangu. Yaani mimi, mtu anayeingia kwenye mahusiano ya aina yoyote, yawe ni ya uchumba au ya ndoa, kwa sababu hakuna mafanikio bila mahusiano na watu. Ya uchumba, ya ndoa, mahusiano ya aina yoyote, mahusiano ya biashara, business partner, kabla Mungu hajakuonesha chochote, moyo wako umempokeaje yule mtu? Amani ya moyo wako imesemaje? Unajua kuna mtu unaweza ukamwona tu ukasema ewa, yani kana kwamba ulishawahi kuzungumza naye zamani, ulikuwa unamsubiria.
Amen.
Lakini kuna mtu ukimwona tu namna hii, moyo wako unagoma. Sijajua kama na wengine wewe inawatokea hali ya namna hiyo. Wewe unaonaje?
Huwa inatokea pia. Kuna watu ukionana naye hivi unawafurahia, au ukikutana naye tu hivi moyo unapata amani.
Ukikutana naye tu unapata amani.
Unapata amani. Mimi nakumbuka nilikuwa na kuna kipindi nilikuwa na mambo ya na
Wewe una mchumba?
hapana.
Kwa nini?
Sijapata amani kabisa. Japo naliombea muda mrefu, lakini wanakuwa na hiyo kwamba kusema hivi wapo wanakuwa wanakuja, lakini nakuwa na ile kusita.
Hujapata amani. Una sita? Una sita kwa sababu gani? Kwa nini usiweke 7 ukajumlisha ukaendelea?
Moyo tu unakuwa una sita. Moyo tu unakuwa una wengine wanakuja, moyo unakuwa kama upo nje ya panda. Sasa kisha kuwa hivyo
Unakuwa njia panda namna hiyo. Why?
yaani kuna muda mtu anaweza akawa anakuja hivi kwamba yani nataka kuwa kwenye mahusiano, lakini tu katika yale maongezi hivi. Sasa si huduma ya kinabii inakuwa ina mambo ya anaweza akakushirikisha jambo afu taarifa unayokuja kuipata Yaani yale maelezo aliyokupa ni tofauti, ila taarifa unayoipata rohoni inakuwa tofauti. Unajua hapa kutakuwa kuna jambo linaendelea, kwa hiyo unapotezea tu hivyo juu juu. Nayaacha.
Unapotezea unayaacha. Okay. Mimi huwa nashauri mtu aongoze na amani yake. Kwamba unataka umepata mchumba, kabla hujampeleka kwa pasta, kabla hujampeleka nyumbani, una amani naye? Usiangalie status yake, uchumi wake na elimu yake. Kumbuka hutaishi na elimu.
Lakini pia mimi nilichokuwa na
Kumbuka na wapuzi wanasoma. Lazoka shakata balagadush katamaza iko santa. In the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Hautaishi na elimu. Haya. Umepata business partner. Kuna kipindi nilikuwa tukaanza kuanzisha kampuni. Tukawa tunataka tuanzishe kampuni ambalo litadili na masuala ya printing, alafu na tutakuwa tuna tafasiri pia, translation and interpretation. Tukakutana watu watano. Wale watu nimewapigia mimi mwenyewe nikawaorganize. Ile namaliza kuambia tu nikasikia sina amani. Tulienda kwenda kukifanya kikao cha kwanza, sina amani. Unajua tuliishia kikao kimoja. Hatukukaa tena. Baada ya muda sasa ndo nakuja kuja kuona kumbe kuna mtu mmoja nilimpa na kazi mle, sawa? Nikampa na kazi ya kuwa katibu wa kikao wa kampuni ile. Kumbe ni mtu yuko against na mimi na Mungu alikuwa hajawahi kunionyesha. Yaani ni mtu ambaye yuko kinyume na mimi, hujawahi kuona. Ila nilivyomwalika kuja kwenye kampuni, tukakaa tukafanya kikao cha mtandaoni. Ile tunakuja tunapanga kikao chetu cha kwanza kwamba sasa tunaenda kwenda tukafanya miutasari yote. Hakuwahi kunitafuta. Halafu nilisikia ile nakuja ile tunaanza tu kikao, moyo ukakosa amani. Ila nikaendesha kikao kwa sababu najipa moyo, maana na hawa watu nawajua. Kumbe nawajua ila siwajui vizuri. Si kama unanielewa. Nawafahamu wale watu ila kumbe siwafahamu vizuri. Maana najua huyu ni mtu wa Mungu kabisa, na mwanaga anajitoa na kanisani. Kumbe mtu anajitoa ila anakuchukia kuliko shetani. Alafu unataka umfanye kuwa business partner, umfanye kuwa mshiriki, ukaanzishe kampuni, huyu mtu aweke na hisa zake, awe kwenye board of director. Kumbuka, maana yake kampuni hiyo ikianza, inaenda kufa. You are going nowhere. Sasa Mungu hakunizungumzisha chochote, sikusikia sauti ya Mungu wala sikuona maono. Kwa sababu kwanza yule mtu nilikuwa namwamini mno. Maana gia yake ya kwanza tulipokutana alijitoa pale kanisani. Kasema, wow, this guy loves God. Kumbe ni njia tu ya kusogea. Alafu anaposogea, then his true colors now are being revealed. Ile rangi yake sasa inaanza kudhihirika, ile ya ndani. Sasa Bwana alichokifanya sasa kwenye kikao cha kwanza kile ambacho nimeitisha tunaunda kampuni, nikakosa amani. Nikakosa amani kabisa, sina amani, sina amani. Kama umepanga jambo la kwenda kulifanya lile jambo, alafu huna amani, nenda kaombe. Hebu achana kwanza na hilo jambo, nenda kaombe. Una safari ya kwenda mahali popote unapotaka kwenda, zeni huna amani, nenda kaombe kwanza. Kuna kipindi tukapanga safari ya kuelekea kwenye maombi. Tukabeba na vyakula vya kufungulia kwamba tutapika baada ya kufungua, maana ilikuwa ni maombi ya muda mrefu.
Sasa ile tunapanga tu, mimi moyo ukakosa amani. Ila nilienda kwa sababu rafiki zangu wanaenda. I say, tulivyofika hivi ziwani, tunatakiwa kwenda kupanda boti, kwenda kupanda nani? Feri, tuvuke. Tulikuwa tunaenda, tunatoka Mwanza tunaenda Sengerema. I say gari ilienda kupiga breki, tumebakiza kama mita 5 kuingia ziwani. Tukaenda, tulivyoendelea na kuendelea, ila nilikuwa nasikia nisiende kwenye yale maombi. Tumeenda, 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 ile tunaenda kushuka, tukabadilishiwa gari, ile tunaenda kushuka, mizigo yetu tumepoteza yote. Tumeenda kwenye maombi, tukaenda tukagombana huko kwenye maombi. Ila
Bwana alikuzuia. Moyo ulikataa.
nilisikia sina amani. Sema nikataka kwenda kwa sababu watu watanionaje? Kwa nini nisiende kwenye maombi? Sikiliza, ukisikia hauna amani ya kutoa sadaka mahali usitoe. Ukisikia una amani toa. Ukisikia una amani ya kuanzisha biashara hiyo ianzishe. Ukisikia hauna amani acha.
Oh yes.
Mazoka shanta rabako pradai. Zekizante rabaiko santa namanta rabako pridai.
Amen.
Pazeta balade. Kuna binti mmoja alikuja kipindi hicho tuko Mwanza. Unamkumbuka aliyechanganyikiwa madhabahuni?
Nilikuwa chuo.
Ulikuwa chuo. Sasa yule binti alivyofika tu, moyo wangu akatamani yeye ajiunge na watu wanaosafisha madhabahuni. Moyo wangu ukawa hauna amani. Bwana hajaniambia chochote juu yake, ila nikawa sina amani naye. Nikamwambia wewe hautajiunga na watu wanaosafisha madhabahuni. Sasa anakuja kwa nguvu. Anachukua vitu vya madhabahuni anaenda navyo nyumbani, alafu anakuja navyo kesho yake. Nikamkemea kama mara tatu, hapana. Baadaye nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia ombea madhabahu, inafanyiwa mambo ya kichawi. Nikaiombea ile madhabahu, baadaye nikaja nikawatangazia hivi, mtu yeyote anayekuja kufanya mambo ya kichawi kwenye hii madhabahu asirudie tena. Eli Kimaro anasema namkumbuka baba. Alikuwepo. Sasa nikasema hivi, Mungu akubariki mama. Ubarikiwe sana. Na leo nitakuombea. Nikasema hivi, nikawatangazia kwamba kama mtu hujachaguliwa kuja hapa madhabahuni kufanya usafi madhabahuni usije. Na nikamkemea, nikamwendea direct nikamkemea. Akarudia tena. Alikuja saa 7 za mchana akachukua vitambaa vyote vya madhabahuni. Sasa hakukuta mtu mle kanisani, kaingia kachukua vitambaa vyote vya kanisani akaweuka akawa kichaa pale pale. Mimi nikaitwa nikaambiwa naokota makopo, ashakuwa kichaa. Sasa nimeitwa namna hiyo nikaenda. Nikafika tukamwombea akafunguliwa. Alivyofunguliwa nikamuuliza hivi, umefanya nini kanisani hapa? Akasema naomba unisamehe sana baba. Sawa, kusamehewa ni rahisi sana. Niambie umefanya nini? Naomba unisamehe sana, sitarudia. Utarudia nini hicho? Sasa anaogopa kusema kwa sababu na dada yake amekuja na shemeji yake yupo. Sio, elewa.
Ndio.
Masoka shakata balakatu.
Jesus.
Lezikata maha mantarabaya.
Prophet David, no.
Sasa unaona? Na mimi unajua kwenye masuala ya mtu yeyote kama ni mchawi, mimi waga na mambo ya ajabu sana. Mimi huwa siwapendi wachawi. Nikamwambia kama hautaki kutubu, sawa. Kichaa rudi, kichaa kikamrudia, mimi nikaondoka, nikapanda, nikaondoka. Hawakunirudia tena, wakaenda wakamchukua, wakampeleka, wakahama na kuhama mazingira hayo.
Kwa kuna picha yako ya kitabu.
Sasa wakati tunaanza kukagua sasa, ilikuwa kwa mama mkwe wake. Sasa mama mkwe wake analeta, anasema hey, kuna nguo yake, kuna na manguo yake haya hapa ameacha. Kwenye ile nguo yule binti alikuwa amechukua picha yangu, sawa? Picha yangu akaifunga kwenye nguo yake. Nikasema kumbe mambo yako serious namna hii. Lakini nilikirudisha kile kichaa. Ambia hutaki kutubu wewe. Kwa jina la Yesu kichaa rudi. Nendeni. Nafikiri hata walijiuliza hivi ni mtu wa namna gani watusaidie.
Mtumishi gani huyu?
Unajua sawa, kama hujawahi kulogwa unaweza ukasema waombee mema tu, wasaidie. Hey. Mtu anayetafuta maisha yako, unajua maadui wapo wawili. Kuna adui wa vikwazo na adui anayetafuta maisha yako. Adui anayetafuta maisha yako, ukicheza yeye anakuua.
Yes.
Yaani ukileta mchezo tu yeye anamaliza kazi. Kwa wale mimi waga na tukaomba nikakirudisha kile kichaa, wakaondoka na kuondoka. Hawakunirudia tena. Lakini pia kwa njia hiyo wale watu wa namna hiyo wote wakawa wameogopa, wakasema he, kumbe huyu mtu maana yake ukishapata matatizo mpaka utubu, usipotubu anayarudisha. Ni mtu wa design gani? Wakaanza kuogopa. Mazo shantena mantaraba kopredaiko satarabaya. Hebu mlete hapo hiyo Jelis.
Sawa.
Muinvite. Utafanikiwa katika jina la Yesu. Followers wachache.
Alafu 800. Ya tuone.
My God, my God, my God. Utafanikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haijalishi unapitia nini, usibadilishe maneno yako ukaanza kujitamkia kushindwa. Nani?
Jelis. Anabasta.
Sawa. Bwana nitetee. Halo.
Mistari.
Halo mami.
Halo baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Halo.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Una labda nasikilizia kwenye redio.
Nitakuwa.
Shikamoo baba.
Marahaba, unaendeleaje?
Jambo, namshukuru Mungu.
Au kuna TV au kuna kitu chochote ambacho kina nani?
Inarudisha mwanzo.
Ndiyo, ngoja nitoke nje. Ndiyo baba.
Ah, okay, sawa. Familia inaendeleaje mami?
Hatujambo, tunamshukuru Mungu.
Amjambo, mnamshukuru Mungu.
Ndiyo baba.
Okay. Sasa unasikia mama?
Ndiyo baba.
Natamani kukuombea. Nasikia tu Mungu anataka kukupeleka hatua nyingine tena ya upako.
Amina. Amina baba.
Kuna namna ambavyo Mungu anataka aanze kukutumia, sivyo kama ulivyokuwa unatumika zamani. Bwana anataka akupe upako wa uumbaji.
Amina baba.
My God, creative anointing.
Prophesy. Prophesy.
Naona upako ambao Mungu anataka aanze kukutumia kuanzia wiki hii.
wa ajabu sana. Upako huu utaondoa hofu ya aina yoyote kwenye maisha yako na utaanza kufanya huduma ya ajabu kuliko kawaida. Kwa sasa hivi inakuwa inakutokea hivi. Kwa mfano,
Amen.
nisikilize kwa makini. Kwa mfano, sawa, ikitokea kwamba umepangiwa huduma ya peke yako, kwamba unataka kwenda peke yako, unahisi kupungukiwa, yani unatamani kama wangekuwepo watu mkaenda nao. Sasa Bwana anataka akupe upako wa ajabu.
Ni kweli.
My God, Bwana anataka akupe upako. Kwa sababu umekuwa kwenye maombi ya muda mrefu, umekuwa ukifanya maombi, unafanya maombi, unamaliza, unafanya tena maombi, unafanya maombi.
Amen.
Lakini nasikia kuna mambo mawili ambayo Bwana anataka yafanye sasa hivi. Ni upako wa ajabu. Upako huu,
I receive.
sikiliza, upako huu ni upako wa uponyaji wa ajabu sana. Kwa sababu umekuwa ukimwomba Mungu, sawa, kwamba
Amina. Ndio baba.
Prophesy.
akutumie sana kwenye uponyaji na maneno yako yawe machache, yani ukitamka neno litokee, ukitamka neno litokee, ukitamka neno litokee. Maanake hautaki wewe upate changamoto kwenye maombezi. Maso kashakata balakatushi, kwamba hautaki upate changamoto kwenye maombezi, unataka ukitamka kitu kitokee, ukitamka kitu kitokee. Sasa nimeona Mungu anakupa upako wa ajabu sana. Manake kuanzia leo utakuwa unaombea watu ambao unakuta tumbo la uzazi limeondolewa, ukimtamkia linakuja tena jingine. Mtu ambaye labda figo moja imeharibika, ukitamka inakuja figo nyingine. Alafu nimeona wagonjwa wa HIV watapona kuliko kawaida. Sasa nataka niombe sasa.
Amen. Napokea.
Lako shakatabagazokantanamanta kobrigade. Ninavyozungumza sasa hivi ninamwona malaika wako yuko hapo hapo lipo. Ninaona malaika wako yuko hapo hapo lipo. Lazokatama hantaraba ya kopigaza. Jendia zantena manta raga doza rika des. Santena manta riga dozia pradai. Ezana mazanda. Zekiza ripra gadosha kapai. Eya mazantela bayakopa. Woo, Jesus. Ninaona malaika anaachilia upako.
Amen.
Lezaika santa raba ya kopra dagazota ribra gadesha. Receive the anointing. Katamantalabaya zetira goza nema hantarika dozia pragade jekizantena mantarika doza brigade. Healed to heal, healed to heal, healed to heal, healed to heal. Aponywa kuponya, anaponywa kuponywa, aponywa kuponya, anaponywa ili aponye wengine. My God, receive that grace in the mighty name of Jesus. Lakoshakatabagadosh. Mama, utasikia upako, utakuwa unasikia kama unataka kupasuka. Ninaona kuna sehemu ya upako unanitoka.
Jesus.
My God, lezokita mantarabaya pelizo kintana mantariga doza brigade. Ninaona kuna sehemu ya upako unatoka kwangu unakuja kwake.
Amen.
Shakatabaladeza tena mantarabaya. Yesu akasema nguvu zinanitoka. Shakataba leliza tena mantarika dosia pradaya. Wiki hii atakaposimama kanisani, kanisa litabanana.
Jesus.
Kuna nguvu itatembea. My God. Lezokatamanda yeika sikatabarida eliza tena maiko sita baraya doza panea kozita barada kazoita paradea.
Jesus.
Na anapewa neema ya kufungua wengine macho ya rohoni. Receive the grace in the mighty name of Jesus. Haladakazokatabalade jekisanta raba ya doza ripigada gentia mazanta raka doza ripragatea leliza tena manta rika dosh alepra dahaza jekizantena manta raba ya doza pigada.
Amen. Jesus.
Father, in the mighty name of Jesus,
More
lebai sontana manta raba ya kopradeza, you give me grace to bless. Aya paze na manta raba kosi kaparada gadosa likadesha. Ninaona upako.
Amen.
Yaani mpaka atakuwa nasikia kama nataka kupasuka.
Amen. Amen.
Akitoka mahali hapa, Amepewa neema ya kujaza watu Roho Mtakatifu, neema ya kuponya kuliko kawaida. Dunia tajua. My God. Lakasekete sekita manta rabaya. Uponyaji. Nimeona creative miracles.
Amen.
Kwamba akimtamkia mtu figo itengenezwe nyingine, inatengenezwa. Atafanya miujiza huyu. Lakashakata baladoza. I give you grace to see angels. Neema ya kuona malaika na kufanya kazi na malaika siku zote za maisha yako. Receive it in the mighty name of Jesus. Zantena manta, hebu tuombe wote kwa pamoja mahali hapa. Mandela bako shakatabaya lelizantena manto robo zopigada jekirando sontia mazantela gosta libra gadea la lezantena manta raga doze brigado lelibrada hazanta raba ya kopra de gazontana makadea radozia pradesha.
Zakata Jesus. Amando Lukusa Parada Basia. Lekosha Bahakuza Manduza Kata. Ezakuta Mando Ziza Parada Kasabada. Enkonta Rida Ladaya Mando Zikehida. Majanta Ragade.
Wakati ninaomba ninaona malaika ana chupa kubwa galoni ya mafuta anamiminia mwili wake wote, atasikia kama moto mwili mzima.
Lekosha Bahado Bando Ziza. Ei. Sekotana Mahado Boshida. Rosa Baaka Kosha Baragadesh. Amen. Kosha Tabara.
Ninaona anamiminiwa.
Ronda Kota Kota Rosa Bahada Kaza Bahara.
Wow, what is this vision? Malaika anafuata galoni ya pili, anamimina tena.
La Kosha Balada. Amen. Amen.
This is the anointing of evangelism.
Prophesy. Moja Bahara.
Baada ya hapa atakuwa na ubiri pia mikutano ya nje. Receive it in the mighty name of Jesus.
Jesus.
Jakata manta raba ya kopaladeza leliza ntena manta riga dozia pradea zekisha ntena manta raba koprigada.
Liko Santera Bas. Likoza Manduza Tera Tera Gayando Masakate.
Mungu asante kwa sababu umenileta katika live hii kwa ajili ya kubariki.
La Kosha Taraba Hando Robraha. Kara Mando Robrada Karaba Hazata.
Baba, ninambariki yeyote anayesikiliza sauti hii mahali popote anapokwama kwenye huduma zikwame tena.
Jina
In the mighty name of Jesus, the anointing for multitude. Lekabashanta, eli brahada, jikante raba ikoza brigada.
Masokota Le Kosha Tapara Gazakate. Ejikareda Ikonta Reda Bando Robrahada.
Jesus, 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 Jesus. Landeka zokata baladea, la loka pesha toramanta rabaya, peligo zinta na makontira bragazokita baladesha.
O La Mosha Baza.
Kuna siku moja nikawa natoka kwenye maombi maeneo ya Shinyanga, nilikuwa nimeenda kwenye maombi mlimani.
Jesus. Amen. Amen.
Naomba ile power bank. Nikawa nimeenda kwenye mlimani kwenye maombi. Sasa ile natoka kule kwenye maombi nikakutana na rafiki yangu.
Ndio baba.
Yule rafiki yangu nikampa begi. Alivolishika begi langu akakaa chini pale pale. Ni mtumishi wa Mungu.
Ndio baba.
Nikamuuliza, kwa nini unakaa chini? Akasema nimesikia njaa ghafla. Nikamuuliza shida ni nini? Hujala? Akasema nimetoka kula sasa hivi. Nikagundua okay, ni ile begi langu. Nikamwambia achia hii begi. Nikalishika ile begi, akainuka na kuinuka, akaniongoza tukaenda. Sasa tukawa tunatoka pale tukaenda kwenda kununua mkate
Amen. Ndio baba.
ili nije nifungue, maana waishamaliza kula, ilikuwa ni usiku. Ile tunaenda dukani, mwenye duka yule kumbe anatumia chuma ulete. Nikashika pesa yangu ile, nampa pesa, alivyoipokea pesa akadondoka yule mwenye duka. Sasa nikasema pesa yangu ikadondoka pale mezani, yeye akadondoka kule akapiga kwenye viti. Mapepo yakalipuka. Yakasema pesa namna hiyo hatuchukui. Hatuchukui. Akasema ye. Yeah. Kumbe hawa wanachukua pesa. Hatukununua kwenye ile duka. Alafu maduka mengine yalikuwa yamefungwa, limebakia hilo hilo. Ikabidi tutafute namna nyingine. Ninaona kuna watu watatu kwenye hizi kwenye hii live. Watu watatu, they are going to receive serious anointing.
Amen. Amen.
Naona watu watatu wanaenda kwenda kupokea serious anointing. Upako wa ajabu.
Amen. I receive it.
Ifike kipindi kama adui analeta mchumba wa kwake, ukimshika mkono anabingirigita huko, anadondoka.
I connect.
Mambo haya ifike serious zaidi.
Amen.
Unajua mambo ya ajabu sana. Watu unakuta anachumbiwa eti anachumbiwa na wakala wa kuzimu. I release anointing
I see.
in the mighty name of Jesus. Mazosha tena mahanta raba kuprigade. Mimi napenda watu wawe na upako.
Amen.
Biblia inasema mtafuteni Mungu na nguvu zake.
Amen.
Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 11 somea hapo. Kwa nini watu wengi unakuta wanafuatiliwa na watu ambao wanatumia mambo ya nguvu za giza, mambo ya nguvu za giza? Wale ndio wanakufuatilia, hao hao ndio wanataka wewe wachumba, wanataka wewe business partner. Kuna mahali nguvu zinapungua. We will declare power upon your life.
Amen.
Zakata mantaraba ya kopridai.
Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 16 16 11. Mazosha keta baladisto lipigaze. Ninaona huyu tuliyekuwa tunamwombea
Ndio baba.
anointing, macho yake ya rohoni yanaangaza hivi kama mwanga mkubwa. Nisomee hapo.
16:11. Mtakeni Bwana na nguvu zake,
Mtakeni Bwana na nguvu zake,
utafuteni uso wake siku zote.
utafuteni uso wake siku zote. Kwa hiyo kuna watu wanampata Bwana Yesu ila hawajapata nguvu za Mungu. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Wewe unavyomtafuta Bwana Yesu, tafuta na nguvu za Mungu. Huyu Mungu ana nguvu, ndio maana anaitwa Yesu Kristo. Kristo ni neno la Kigiriki. Wao wanasema Christos, linamaanisha anointed one, Messiah, anointed. Sasa mpakwa mafuta manake ana mwenye nguvu. Na mtu anayemwamini Kristo anaitwa Mkristo, manake anointed one.
Amen.
Kwamba sisi ni Wakristo, sisi ni wapakwa mafuta, sisi tuna upako. Oh my God! Na ukawe hivyo kwa jina la Yesu. Mahali popote utakapokanyaga shetani ajue kuna jambo limeingia hapa, sio la kawaida, in Jesus name.
Amen. Amen.
Unajua hata mafanikio yenyewe yanahitaji nguvu.
Ndio.
Kumbukumbu Torati 8:18. Chap. Utafanikiwa kwa jina la Yesu. Shetani atake asitake, lazima ufanikiwe kwa jina la Yesu. Nguvu zangu ni wewe.
Kumbukumbu la Torati 8:13 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri,
My God.
ili
Mungu anatupa nini vile? Hebu rudia.
nguvu
Nguvu za nini?
za kupata utajiri.
Ah, tunaitaka hiyo nguvu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ay. Hebu rudia hilo neno, atupae nguvu za nini?
Maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
Rudia tena mstari mzima.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako, kama hivi leo.
Hawa wanaambiwa taifa la Israeli, mtamkumbuka Bwana Mungu wenu kwa maana ndiye awapaye nguvu ya kupata utajiri. Kwa nini nguvu? Kuna mapepo ya umaskini, Bwana anajua. Huwezi kuvuka bila hilo. Haya, hii nguvu manake hii ni nguvu ya mafanikio. Hii nguvu ya mafanikio. Aha. Mtu anataka kuchumbiwa. Unajua kuna majini, kuna mashetani. Kipindi nilipochumbia, uchumba ukataka kuvunjika. Baadaye ndio nakuja mpaka naoneshwa kwenye ulimwengu wa roho, naambiwa kuna pepo, kuna jini anaitwa Anzula, huwa anawazuia vijana wa kike na wa kiume wasifunge ndoa ya kanisani. Yaani vita yake ni ndoa ya kanisani. Ndio maana mtu yeyote aliyefunga ndoa ya kanisani kamuulize tu hivi, Habari yako, umepitia changamoto gani? Atakueleza mambo mengi, mlolongo wa mambo mengi kibao. Hakuna mtu aliyewahi kufunga ndoa ya kanisani eti ya moja kwa moja tu hivi imenyoka. Hayupo. Kwa sababu ya anzura. Halafu nikaelezwa kwamba adui kuna nikaanza kuelezwa kuna pepo nyingine inaitwa Maimuna. Hili huwa linasababisha migogoro kwenye ndoa na migogoro kwenye uchumba, linasababisha kiburi, linasababisha nini. Mwingine anaweza asijisikie tu uwepo wa mwenzie, yani hajisikii. Akiwa mbali mwenzie anamkumbuka kweli, ila akirudi mwenzie hajisikii. Yani hajisikii, anamchukia ghafla, anatamani tena awe mbali. Na hii ndio chanzo cha talaka nyingi. Mwingine naitwa Mary Gabriel. Sema nami mtumishi. La koja keta manta raba kopridai kosatela manta raba kopasteli piada. In the mighty name of Jesus. In Jesus name. Hebu nipe chaja yako. Tuiweke hapo ikiwezekana. Maana hapo hii itatutoa hewani ndani ya muda mfupi. Mizika shekata manta raba kopidaiko satela bai. Anointing tele inaongezeka kwako Jelis. Anointing. Na jina lako kwa sababu ni anointing, upako unaongezeka. Mwaka huu ni wa kwako. Kuna viwango Mungu anataka kupeleke ambavyo hujawahi kuvifika. Sikiliza, kuna mtu anaweza akafikiri ana upako mpaka pale atakapowaona watu wenye upako wamesimama ndo atakapojua kumbe hana upako. Sasa wewe utakuwa na upako. Ukifika mahali kuna mtu atajua hivi, mtu amekuja mwenye upako. Receive the anointing. Ngoni wewe. Hebu iweke kwenye chaji hiyo. Hili halina chaji.
Hapa. Hii na yenyewe inakuwa ina power sana. Inakuwa ina nguvu sana.
Nataka tu isizime ili kusudi tuombee watu. Nguvu zangu ni wewe. Nani anataka tumuinvite aje hapo niongee naye. Invite watu, nataka niongee nao faster. Paladuza keta manta raba kapia zobrigade. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Mary hapa, hebu muinvite.
Nimeshamuinvite.
My God, my God. Jaribu kwa invite na yeyote anayetaka huko.
Okay, wanaohitaji kusema na baba hapa
Chap chap, yani kila mmoja anapata bites tu kidogo.
unaweza ukatype mahali hapo, unaweza ukatype kama unahitaji unabii, unaweza ukaandika tu hapo prophesy.
Sakosha keta bagaduza lipra hadasha. Hebu
Mary Gabriel.
Bwana nitetee.
Mary Gabriel.
Ndio. Shalom, mtumishi wa Mungu.
Hello.
Zikosha katabalakatesta liprahaza. Mele, uko tayari?
Nipo tayari mtumishi.
Mazeta na manta raga dosta libra. Ninaona jina moja linaitwa, kuna mtu anaitwa Ana. Una connection na mtu anaitwa Ana, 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 Ana.
Hapana, ila namfahamu anakuja hivi Mwanza, niliwahi kuishi kwa mkwangu, alikuwa yuko pale.
Ulikuwa
Naomba unisaidie mtumishi.
nasema
Naomba msaidie.
ninaona kuna mahusiano na mtu mmoja anaitwa Ana, lakini ni kipindi cha nyuma kidogo. Sasa hivi umepoteza connection na yeye.
Ndio, simkumbuki mtumishi, naomba unisaidie. Naye mkumbuka yuko Mwanza, wengine simkumbuki, naomba unisaidie mtumishi wa Mungu.
Yuko Mwanza.
Ndio, naye mkumbuka yuko Mwanza, lakini siku nyingi sikuona, ila wengine siwakumbuki mtumishi, naomba unisaidie.
Umesoma naye? Masoka shakata baladisto lipigatea.
Naomba unisaidie.
Mazontaraba kapashe rikatoshe ibradesta ribrakata.
Prophesy,
Sasa Mary, kabla
prophesy.
Ndio,
sijazungumza habari za Ana, nitarudi kwenye habari za Ana. Ngoja tuendelee na maisha yako kwanza.
ndio mtumishi, ndio mtumishi wa Mungu.
Tuendelee na maisha yako alafu nitarudi kwenye habari za Ana. Kwa sababu nilivyokuona nikaonesha habari za Ana ni kama urafiki, lakini sio urafiki msachi wa karibu sana. Ni kama tu, ni kama schoolmate. Lakini nikaambia hivi hali anayoipitia Mary na Ana anaipitia. Kwa hiyo ninapomwombea Mary nimwombee awe kama point of contact, nimkumbuke na Ana.
Amen.
Zikashe ketebelizo kitabalatea.
Prophesy. Prophesy.
Mary, ninaona masomo lakini baadaye kukawa na shida sana kwenye somo.
Ni kweli kabisa.
Lipradahazontaraba kopradesha kia pastelidai.
Prophesy.
Bado unasoma Mary?
Hapana, mimi ni mwalimu.
Una mwalimu, wewe ni mwalimu.
Ndio.
Mbona naona kulikuwa na changamoto kwenye masomo yako?
Kulikuwa na changamoto kubwa ya kufaulu, kushindwa kusoma, mambo ni mengi mengi sana mtumishi. Naomba unisaidie.
Ulipitia kwenye matatizo pia ya kifamilia, family problem.
Ndio, walinitenga tenga fulani hivi.
Ulipitia kwenye matatizo ya kifamilia ambayo yalikusababishia msongo wa mawazo.
Prophesy. Prophesy.
Maanake ninaona kama roho ya kukatalia, roho ya kukataliwa, hii roho ya kukataliwa imeanza ukiwa mdogo. My God.
Ndio mtumishi, naomba unisaidie.
Jesus. Prophesy.
My God. Baadaye umeendelea, umeendelea, umeendelea. Unasema ulikataliwa.
Ndio, walinikataa nyumbani, nilipitia mengi sana kwa ajili ya wokovu na mengineyo.
Okay. My God. Sikiliza. Adui alitamani kupambana na wewe, ikiwezekana usiwe na future ya aina yoyote, lakini Mungu alikusaidia. Kwa sababu hata ulivyoingia kwenye ualimu ni neema tu ya Mungu.
Ni neema
Kuna kipindi ulikuwa umekata tamaa kabisa. Sasa hajakuacha bado.
kabisa.
Sasa hivi anapambana na wewe kwenye mahusiano.
Prophesy.
Oh,
Paladoza keta makadesha ki pladesa pradai.
Prophesy.
naomba unisaidie mtumishi.
Manteradoza kita baladesia. Wewe una hofu ya Mungu toka zamani. Ulivookoka ukaamua kumfata Mungu kisawasawa. Kikafika kipindi hadi watu wa kanisani kwenu wakawa hawakuelewa, wakasema sawa ni uokovu, lakini huu wa kwako mbona umezidi? Hawakuelewi, ukawa haupatani na watu wa nyumbani, haupatani na watu wa kanisani,
Prophesy.
Ndio,
maisha yakawa very miserable.
ndio
Makoja keta baladosa keta
kweli, yaani
Prophesy.
baratea.
wanakuambia una kitu cha kimungu ndani, alafu wao wanakugeuka, unaanza kunyanyasika.
Sasa wewe Baada ya kuokoka, kwanza kabla ya kuokoka ilikuwaga hivi. Nirudi nyuma kwenye maisha yako toka ukiwa mtoto. Ilikuwa kama kuna jambo lolote linataka kutokea utaliota. Ndoto zako zilikuwa very serious. Ukiota ndoto lazima itokee. Baadaye ikawa hivi, ukawa hata ukimwangalia tu mtu namna hii, unakuwa kama unajua kitakachokuja kumpata. Ukisema watu wanakuambia wewe unajifanya wewe unajua sana mambo ya rohoni. My God, huyu mtu ni mtumishi. Unafanya hizo shughuli zako, Bwana atakuruhusu ufanye, lakini baadaye Bwana atakupa neema ya kuombea watu.
Prophesy.
Asisemi unaacha shughuli zako, hapana, lakini utafanya shughuli zako na nitakuombea leo. Baadaye Bwana ameweka ndani yako neema ya kuombea watu, utakuwa unaombea wengine na kushauri. Ndicho kitu ambacho Bwana ameweka ndani yako. Na nitakuombea pia kwenye swala la mahusiano. Umeolewa?
Oh, ametolewa na mtandao.
Network bana. Huyu mtu bana, Mungu ameanza kumtumia toka akiwa mdogo.
Ngoja nimpandishe.
Taleta zokata mazoita letrai.
Macho pedila kontana.
Jekisareta paladuj. Jikate na manto robo kosipigai. Shikate raba sonta na manta raba kopradesa tera brahadai. Mary, Mary, mtandao.
Mary.
Yes, daddy.
Dada,
Okay.
Mtandao umekutoa.
nyamnyonyesha.
Nataka kuzungumza na wewe Mary.
Mtandao unasumbua sana.
Mtandao unasumbua. Kwa jina la Yesu huo mtandao kae sawa.
Huyu ni tofauti. Okay, yule alikuwa ni Mary Bushiri. Huyu ni Mary. Huyu naye mtandao umemtoa. Karabashanda mama.
Mary, umerudi online?
Bado hajarudi. Huyu ni mwingine. Huyu ni Mary Madu.
Hivi kwa mfano tukatoa siku moja hapa tukatabiria na kuombea watu siku nzima inakuwaje? He? Hii simu imebaki na 2%.
Ndio hii haiko power.
Tupatie laptop nyingine kule.
Kuna uwezo wa ku una mute screen la kosha
Lazoki shaketa baladesto lipia zeta ya. My God, adui amemtoa huyo. Let me pray for her. Kwa jina la Yesu.
karabosha tarabagadash paramazia konta
Mungu amkumbuke kwa mamlaka jina la Yesu. Ninatamka kwa habari ya utumishi wake na kwa habari ya kazi zake kwa mamlaka jina la Yesu.
mighty name of Jesus.
Nani anakuja live hapa?
Hapa kuna Mary Madu, kuna Miss Lady.
Mary, nilikuwa nazungumza naye.
Huyu ni Mary mwingine.
Hebu connect your laptop chap chap. Simu inataka kuisha chaji. Nguvu zako ni wewe.
Hii tumesha connect moja kwa moja.
Bwana nitetee. Hiyo ina chaji. Na huko simu yako ina chaji.
Basi.
Ina 18.
My God. Ina 18.
Sasa.
Ni wewe.
Tukuta tunaiboost Prophesy.
Chukua mtu yeyote, anza kumtabiria, afu tumtabirie wawili.
Okay.
Yeyote tu katika wao.
Na Mary, Sister Ray naona alikuwa ametangulia. Anza na mimi. Okay. Mary, fungua mic yako sasa. Shalom.
Shalom.
Okay.
Anitete.
Mary, upo kwenye unafanya biashara Mary?
Naitwa Mami.
Eh?
Mami.
Naitwa Mami.
Unaitwa Mami.
Pasokisha ketabaradisi.
Ah, okay. Nilikuwa sijasoma vizuri. Mami, unafanya biashara? Maana nimetaka kuuliza habari ya ndoa nikasikia biashara. Haufanyi?
Hapana, zimekufa zote.
Eh? Hauna kazi yoyote? Zimekufa?
Zimekufa zote biashara.
Jesus. Maana nimetaka kuongea kwa habari ya ndoa, masuala ya familia, lakini nikasikia naambiwa kwanza biashara. Maana nimesikia sauti na naambia biashara. Una neema ya biashara, lakini sasa biashara zimekufa zote.
Ni kweli.
Sasa hivi haufanyi kitu chochote.
Sina chochote baba.
Ninaona kama miezi 6 hivi ya nyuma iliyopita.
Patusa kita baragatusha kiprada.
Ninaona vitu vikiharibika serious.
Ndiyo kabisa.
Biashara zako umeacha lini kufanya hizo biashara?
Nina muda kama wa miezi 6 hivi.
Una muda kama miezi 6.
Ndiyo.
Go deeper. Huyu ni wa kuombea kibali, kwa sababu hata mahusiano na watu ni changamoto.
Mami, tunataka tukuombee pia kibali, lakini kwenye mahusiano upo kwenye ndoa?
Ndiyo. Ndiyo. Siko kwenye ndoa wala sina mahusiano.
Haupo na upo hauna mahusiano.
Ndiyo.
Nataka tukuombee pia kwenye hilo eneo la mahusiano, kwa sababu hivi ninavyoongea huwa unasikia kama kuna kitu kama kwenye kitovu, unakuwa unahisi kama vile kuna kitu maumivu kwa mbali.
Masokisha kitabarakatisa.
Ndiyo.
Nasikia hiyo shida kwenye kitovu.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa nini haupo kwenye mahusiano? Umeshakata tamaa?
Yaani mzazi mwenzangu ambaye nimezaa naye ametoka chuo, nikakuta ameuza kila kitu ambacho tulitengeneza, nyumba ambayo tulijenga,
Ameuza vyote.
maviwanja tulionunua, kila kitu akauza baba baadaye kaniacha yeye.
Muulize anatakaje? Anataka yarudi hayo mahusiano na huyo mchumba wake, au Mungu ampe mwingine?
Wewe eti unataka nini hapo kati?
Kwa sababu pia
Nataka mwingine baba.
Nataka mwingine.
inapoingia kwenye mahusiano Mungu sio dikteta.
Okay.
Ndio.
Mtandao uliondoka.
Okay. Okay. Aje mwingine. Tutaomba Mungu afanye hivyo vitu. Akupe kibali.
Maana issue ya biashara ni issue ya kwako ambayo ukifanya vitu vifunguka. Ukiifanya Mungu atakufungulia milango. Kwenye issue ya biashara ni sehemu yako pia.